So nice.
Wonderful. Upendo kama huo, I wish uendelee kwa sababu tunatamani kuona wenzetu ambao walitangulia kwenye game, ambao wamepitia changamoto fulani, wanarejea, wanafanya kazi zao kama kawaida and stuff. Kuna umoja ambao mko nao, mkiona mwenzenu anapata shida za hapa na pale, mna jiorganize kukutana na kujua ana tatizo gani?
Hakuna huo umoja. Ila kuna ule umoja ambao kama nilivyokuambia Chidi Benz ni family. Kwa sababu wakati ananiandikia nyimbo ya Nipo, mimi nilikuwa niko zangu Tabata home na mama, ndo game ishaanza kunichapa, ndo nataka niingie kwenye hip hop, sielewi huku uhandsome ushatoka, maswaga shakimbia, shaanza kukua, lakini yeye akanipigia simu akaniambia, bwana, kuna nyimbo nataka nikuandikie na kuhusu. Huo ni upendo huo.
Kabisa.
Yeye hajatoka lakini ananiwazia mimi ambaye nilishatoka. Akaambia njoo nyumbani. Akaja nyumbani. Umeelewa? Kapanda basi kaja.
Nakuelewa.
Kaja nyumbani, kachukua peni, kaniandikia ile Nipo yote.
Ile hujabadilisha hata neno ile.
Yaani nimebadilisha labda kitu nimebadilisha jinsi ya kuiflow na kuinini, lakini yote kaiandika Chidi Benz.
Kaandika yeye.
Mwenyewe.
Akaniambia ichukue hii nyimbo inakuhusu wewe. Wewe upo na utakuwepo.
Si ndio?
Yaani kitu ambacho kilinipa moyo sana. Na wakati naenda studio kesho, leo yake nikakutana kwenye boti na Kiuchila. Kiuchila akaniambia nina chorus ambayo inakuhusu. Umeona huo upendo unavyotembea?
Ah, noma na nusu ya. It's a blessing.
Kiuchifa akaja kuingiza hiyo chorus. Yaani alikuwa kashaitunga yani anayo
Nipo, nilikuwepo.
Na
Yaani
kwa Mr Blue.
nitakuwa
chorus inaendana na verse ambazo umepewa na
Mimi nikashangaa hii imekuwaje?
it's a
da.
Lakini yote ni upendo na walikuwa wananilea kama ndugu yao, family.
blessing.
Kwa hiyo hao ni watu ambao mimi nawapenda sana.
Alright.
Ndio.
Unahisi kuna umuhimu wa kuwepo kwa umoja kama huo kwa ajili ya kuhakikisha hali ya wasanii inakuwa salama, kwa sababu ni kioo cha jamii na watu wanaangalia na tunajua mna familia zenu.
Upo huo umoja, nasikia siku na wana mambo yao, sijui wasanii wanaita nini.
Sasa kama wewe mwenyewe, yeye mwenyewe kwenye umoja ina maana hayupo. Na
Wapo wasanii wana mambo yao huko.
Alright.
Ba, mimi nataka tuiongelee BOB Micharazo. Iko wapi?
Ipo.
Hatuoni project tena.
Kweli bwana.
Habari hatuko nazo.
Bwana. Bibi Micharazo ipo kwa sababu Nyandu yupo, mimi nipo, lakini kama nilivyosema kwamba ile ni mtu ambaye alitoa mchele wake akasema, bwana mwanangu Nyandu, wewe ashike wenzako na Blue ashike wenzako, tufanye kitu ambacho kingeweza kuendelea.
Ndio.
Lakini kutokana na yule jamaa mwenyewe pia aliondoka, Nyandu naye mimi nikaenda kuoa, Nyandu naye kana mambo yake. Na unajua unapokuwa wote wana tu masela maskani, unakuwa hamna mtu ambaye anaweza ka control ile swala.
Sure.
Kwa kama mtu anadhani anahitaji ile, mimi niko tayari, na sasa hivi nina studio na ningetamani sana kwenye ngoma zangu hizi 22 BOB Micharazo angekuwepo.
For sure.
Itakuwa vizuri sana.
Itakuwa vizuri sana by the way. Ni moja ya moment nisiye kuzisikia by the way. Nilikuwa naangalia behind the scene ya wakati mna record ngoma ya Commando. Nilikuwa studio, kwenye studio session ulikuwa wewe, D Voice, Jinako, Billnass, Diamond na Zuchu alikuwa anapita pita pale.
Kweli kabisa.
Nikakuona wewe na Jinako. Ni muda mrefu sana ulipita sijai kukuonaga wewe na Jinako. For what I know kwenye mastori zangu nilikuwa nasimuliwaga nikaambiwaga wewe na Jinako mlikuwa kama mliwahi kupishana kwa sababu back in the days ni kama ilikuwa inabidi Jinako naye ajoin either BOB au Micharazo. Ukweli uko wapi? Kwa sababu pia kwenye ngoma ambayo ulifanyaga Nimekasirika inaitwa eh?
Yeah.
Umefanya wewe paka ehe, yeye alifanya outro.
Yumo mule.
Ni kweli mliwahi kupishana na yeye, ilikuwa inabidi Jinako ajoin kwenye BOB au kwenye Micharazo?
Hapana, Jinako sijawahi kupishana naye na ni rafiki yangu sana. Ila kitu ambacho naweza kusema kwamba Jinako mimi mtu alioniletea ni Nyandu. Unajua Nyandu ana sikio alafu ana roho nzuri, anajua watu wenye vipaji. Hata mimi Nyandu ndo alinipeleka studio siku ya kwanza.
Mm.
Kwa hiyo tunakaa kaa kijiweni, akaniambia da, huyu mwamba mbaya sana huyu. Ndo ananisikiliza Jinako, nilikuwa simjui yani. Huyu ndo anaitwa Jinako, kipindi kile wako nako tunakos.
Mm.
Kwa akasema bwana, inabidi tu tunafanya fanya naye kazi.
Si ndio?
Tumshirikishe yani, mimi namkubali. Kwa hiyo Nyandu ndo
I connect pale.
akawa ameletea ule mwamba.
Yeah.
Kuanzia pale mpaka leo hii bado tunaheshimiana na tukionana tunazungumza. Yani hiyo story ni sio kweli.
Au ilikuwa ya kimuziki tu, kwa sababu kwenye ngoma yenu ya Wamekaa ni kama ilikuwa ni diss track kwa weusi pia.
Sio ya kweli.
Sisi hatujawahi kuwadisi weusi.
Kweli?
Hatuwezi kuwadisi weusi kwa sababu mimi Joh Makini namjua toka anaitwa Rapture.
Kwa nini watu wanafanya hivyo? Si ndio kipindi back in the days.
Anakuja G Record, mimi bwa mdogo, anamfuata Ludigo.
So wale weupe na weusi wamekaa, haikuwa na weusi wale.
Sometimes ile verse aliimba kuna mtu mule kwenye B.O.B.
Alisema weupe na weusi wamekaa.
Sasa huyo anaweza kuwa naye ana beef na Weusi.
Yeye.
Yeye.
Lile verse lako la kwenye wamekaa ile ulikuwa kama ulikuwa unamfokea nani? Kwa sababu ni kama ulikuwa nikisikizaga ile ngoma nasema hii ngoma ni kama Blue wakati anaandika alikuwa kuna mtu anamuona kwamba sasa sikia sasa.
Alikuwa amekasirika. Ndio hii ya kwako hii.
Mimi ndo nakuandikia ngoma sasa.
Ndio maana kama anavyokuambia sometimes ni hisia tu za studio na hisia za kibinadamu, nategemea umeamkaje, umeelewa eh? Na pia unapo act, umepewa movie uact kama adui, inabidi uwaue kweli.
Si ndio?
Sasa tunaposema rap na hip hop pale ni battle yenyewe na ni hivyo.
Yeah.
Unatafuta mtu yote alokuchokoza, hata alokushika shati tu.
Ya kwake unampa.
Ndio.
Lakini sio kwamba ni moyoni.
Kwenye mawe pia.
Muziki wako umekuingizia hela kwenye ngoma gani? Kuanza kushika pesa kabisa, kuona kwamba sasa bye, sasa mimi ndo nashika hela yani. Kwa sababu kwenye wamekaa ulisema kwamba wewe ni star mwenye cash bila deal ya matangazo. Kwa mawe unayo kitambo.
Nishasema hivyo. Kitambo tu mimi naingiza muziki vizuri. Ni kwa sababu nyimbo zangu nashukuru Mungu zimetembea mbali na zimependwa. Kwa kupitia muziki yangu nimekuwa toka nimeanza muziki sijawahi kufanya kazi nyingine. Ni muziki tu. Kwa hiyo nyimbo ambayo iliniingizia pesa nikasema sasa naanza kubadilisha maisha. Kwanza ni albamu yangu yote ya kwanza. Ilifanya vizuri na ikanibadilishia maisha kutoka maisha ya jangwani kama nilivyosimulia. Mamangu alikuwa anaishi jangwani kule kwenye mafuriko, nikawatoa familia nzima, tukaanza KPI.
Sure. Si ndio?
Umeona? Baada ya hapo tena sikukumbuki tena kama niliwahi kukaa na njaa. Lakini zinatofautiana, kila nyimbo inatofautiana. Kuna ingine imenipa nyumba, ingine imenipa maviwanja, ingine imenipa gari, ingine imesaidia huyu, imesaidia nyingine, ingine hela zipo tu, ingine na bado zinanipa. Kwa mfano kama Tabasamu ni nyimbo ambayo kila siku inanipa hela. Sasa nikaishukuru pia Tabasamu inanipa sana.
Na Tabasamu ulishuti bure ile.
Ile nililipia ile. Nililipia ile.
Tabasamu hivi ndio ikasema pesa eh?
Pesa ndo nilishuti bure. Na
Tabasamu ndo kuna sauti ya Steve R&B na Chila.
Chila ile pale, ile ngoma ile. Ni ngoma ambayo watu wametokea kuipenda, kwa hiyo makampuni yanakuwa yanaitaka, watu wakiwa na huzuni wanataka kutabasamu, inawajia ile.
Wanaingiza mkwanja.
Kwa hiyo siwezi kutaja nyimbo moja, naweza kusema kazi zangu nilizofanya zote nazishukuru sana. Nazishukuru sana. Yeah.
Bana tumalize kila kitu leo kwa sababu huenda stories zikapigwa baada ya miaka 10 tena baadaye. Blue si rahisi.
Bwana, sijaja humu da. Humu sijaja kitambo kweli bwana.
Kitambo.
Unaona sasa?
Da.
Mimi nakurudisha kwenye mawe ya kwake Nyando Toes. Kuna line unasema kinyago na kuchonga unanitisha.
Mawe.
Tunarudi kule kule tumalize utata. Ni kinyago gani hicho ambacho likichonga afu baadaye kikakutisha eh?
Kikakutisha.
Amna, sometimes unajua maisha halisi hapo kwenye nyimbo. Unaweza ukaamka tu kama nilivyosema, ni mistari tu, ni mistari tu. Mistari tu, mistari. Lakini pale sijui kuna kinyago gani kilinichanganya. Unajua kuna vinyago vingi nimevichonga pia.
So inasemekana ni kama
Vikakuvuruga.
Kipo kinyago kilinisumbua pale.
inasemekana kama BOB pia.
Ila nimekisamehe.
Inasemekana kama ilikuwa BOB pia bana.
Kwamba kinyago kilikuwa ndio B.O.B.
B.O.B eh? Inawezekana, inawezekana pia.
Kilikuwa BOB?
Inawezekana uko right.
Sometimes naandika kitu ambacho akinihusu, sometimes huwa pia naandika kitu kinanihusu. Nisiseme, nisidanganye bwana. Hizi sehemu za kusema ukweli. Kwa hiyo kutakuwa kuna kinyago kweli kilinichokoza pale. Si ndio?
Na kwenye tuko pamoja eh? Wewe ni ndege
Kwenye nyimbo wewe ni ndege, mimi ni ndege, sigongani na mwamba.
ugongane na mwamba. Mwamba yupi huyo?
Mimi gege, sishindani na mwamba. Muulize Chege kama juhudi ni ushamba hiyo.
Hiyo hapana. Hiyo usiende kwa Rapture, usiende kwa Joh Makini.
Hiyo haihusiki na mwamba.
Usiende huko, huko toka.
Haihusiki na mwamba.
Toka Arusha. Toka Arusha.
Tumuulize Chege kwamba
Juhudi ni
Ni ushamba.
ni ushamba.
muulize Chege kama juhudi ni ni mistari tu.
Juhudi ni ushamba jogo.
Mistari tu. Mistari.
Na wapige bao kijuhudi kama Chege. Chege anatokea sana kwenye line zako.
Na anatokea sana.
Bondi iko vipi hapo wewe na Chege?
Namkubali Chege, mwanangu sana mimi. Kakaangu, mwanangu. Afu yani inapotokea swala la wasanii tumeenda sehemu, yani akiwepo Chege lazima utanikuta naye.
Si ndio? Hivi kwa nini kwenye ngoma za B.O.B verse ya kwanza zote unafanya wewe?
Sijajua wale wanataka nifungue wenyewe, wananiambia bwana kaka fungua fungua, alafu unajua kitu ambacho hawajui, nyimbo za B.O.B nyingi natunga mimi zote.
Okay.
Mimi ndo natunga kuanzia chorus, verse za watu wengine. Yani mimi pia ni mtunzi unajua. Hata nyimbo zangu chorus natunga mwenyewe.
Eh bana.
Watu wanaokuja kuimba wanaitwa watu waimbe kama ilivyo.
Kwa sababu mimi pia nilikuwa mwimbaji. Kwa hata chorus za BOB Zero Zona zote nimetunga mimi. Kwa hiyo mara nyingi huwa inakuwa ni kama ni nyimbo zangu. Kwa hiyo nafungua, nikishafungua ile verse ndo namuita sasa, wewe kaa hivi, wewe kaa huyu, inakuwa pia ni kama ni producer pale yani.
Tuondoke. Ni kitu kizuri sana by the way, congratulations sana mkubwa.
Alright, sure.
Si wengine tumeanza kusikia way back sana unajua.
Basi mimi kuna verse moja nikisikia hiyo way back hiyo, nikisikia ile baby usimwache PNC, cheki analia kwenye verse, na ikubali sana ile.
Acha basi.
Ilikuwaje ikatokea?
Ile ilitokea tu, PNC katoka zake Mwanza huko, kaja bwana bro tufanye kazi. Basi alinikuta na mood nzuri, sikumchaji hata 100.
Oh. Okay.
Tukaenda tukarekodi, tukaingiza ile. Basi baada hapo naona akakimbia, sikumuona tena.
Si ndio? Kwa sababu ya time pia nataka tumalize. Na nataka uongee wewe kuongea na mashabiki zako ambao wamekushabikia kwa miaka 22 yote kwenye game.
Sawa.
Siku zote kwenye miaka 22 hakuwezi kuwa kwamba njia ilikuwa imenyooka. Kuna ups and down nyingi kibao zimetokea.
Exactly.
Mimi nataka unipe moment moja ambayo wewe ilikufanya ni kama ukawa ume give up kwenye game, lakini pia ukaja ukaona so case bwana, hii game mimi naitaka, inabidi niendelee nayo, ambayo kwa upande wako wewe ilikufanya sasa ukaona kwamba ukajua vitu vingi, ukajifunza kwamba kuna kuanguka na kuna kuendelea kupanda na kuendelea kufocus na hii game.
Hii ya tuzo nimeshaisema, nimeisema hii ya tuzo ya kukosa tuzo niliumia sana, ushaumia sana kukosa tuzo na ikanichanganya sana. Lakini kwa sababu nishaizungumzia, nizungumzie ingine. Ingine naweza kusema sio, naweza kusema nilibaniwa au nilikuwa tu unajua siwezi kusema niamini msanii kuna time unabaniwa. Nimegundua kumbe hubaniwi. Ni wewe tu mwenyewe kufanya kazi. Kufanya kazi kushawishi watu wakufuate tena.
Sure.
Kwa sababu wao wanaosema walikubania mwanzo kwa huko kwenu walikuwa hawakujui kabisa. Ila ulifanya kazi baadaye ikashuka.
Si ndio? Wakakujua wakaipokea.
Okay.
Ilivyoshuka hawapigi tena, wanadili na mtu mwingine. Wewe unahisi uko unabaniwa. Hiyo pia niitoe. Nachoweza kusema ni kwamba alipokufa producer wangu ambaye ndo ali master wangu kwenye game na mama yangu, I say pale ilikuwa bado sekunde tu nichanganyikiwe.
Ndio. Bana. Producer wako ambaye ni nani?
Anaitwa Roy.
Roy.
Sababu alinilea kama mtoto wake, ndo nitengeneza albamu yangu na ndo mtu ambaye hajawahi kuniambia mimi ni mkali. Yaani kuniambia wewe bado, yaani kila siku ananiambia wewe bado. Kwa hiyo nitamani aone vitu vingi. Na mamangu, yani da bwana, ilichukua muda hadi kurudi tena studio. Unafika kipindi naenda studio kabisa, yani siwezi kurekodi, yani mwenyewe shangani niko naenda nje ya beat.
Da.
Naimba bila hisia. Yani nilikuwa najishangaa, nikaona yeye hii ndo napotea hii. Lakini nashukuru.
Uliwezaje kuivuka hiyo sasa?
Jipe time, nilijipa time, nikaishi tu maisha mengine. Yani muziki niliuacha kabisa, lakini ukawa wenyewe mara unaitwa na show, umeona ile mara ngoma yako imefanya hivi. Yani bado muziki kama unakuvuta hivi. Kwa hiyo ikawa inanipa moyo. Inanipa moyo, kumbe watu bado wanataka.
Bado,
Basi vitu kama hivyo. Yani nilikata
Bana.
Ulirudi na ngoma gani baada ya moment hiyo?
tamaa kusema. Baada ya moment hiyo nafikiri ndo nirudi sio na pesa.
Na ulikaa miaka mingapi ile kimya?
Nikaa sana. Nikaa sana. Yani unajua ile unakata tamaa kabisa hadi mtu akikuona hivi.
Ulipata wapi sasa hiyo love hiyo? Kwa sababu kwenye pesa mle kuna mastaa kibao kwenye video.
Kuna Alikiba.
Kina Kiba, wapo mastaa kibao sana sasa.
Alikiba alitaka mwenyewe kuwepo. Ile nyimbo naye inamuhusu alipotokea. Kwa sababu Alikiba naye ametokea maisha ya chini sana. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa na kama vile anamiliki manini ya muhusu. Nafikiri na wote walitaka kuwepo mule. Ni nyimbo ambayo walikuwa wanaipenda. Kwa hiyo nilivyopiga simu ilikuwa ni rahisi sana.
Si ndio? Sasa ngoma ya pesa ilikurudisha baada ya muda mrefu kukaa kimya. Lakini kwenye mistari ambayo unaimba ni mistari ambayo unavimba kwamba ni wewe umekuwepo kwenye game muda mrefu yani. Watu hawakukosi top 20 hapa ya East Africa Radio. Si unajua zile yani ulikosi top 20
Sasa vile
Wala tatu bomba.
mambo yote bomba yani Kinyamwezi, yani ni kama ni msanii ambaye hakuwa kimya, bado alikuwa anaachia mangoma, ndo kwenye ile ngoma unaenda hivyo sasa.
Kinyamwezi mangoma. Unapotunga muziki unautunga, yani unautunga kama kitu cha kweli. Kwa hiyo unatunga kitu ambacho unajua kita make sense. Kwa hiyo ni muziki tu ambao nimeutunga. Yani Pesa ni mziki tu ambao nimeutunga kutokana na sababu mbalimbali, japokuwa kuna jinsi unanihusu, lakini kwa sio 100% kwenye nilivyouandika. Umeelewa eh?
Nakuelewa.
Kwa sababu kama Pesa ni ngoma ambayo yani wakati naitunga ni kweli nilikuwa na pesa, nilikuwa nimeitunga nikiwa Uingereza, lakini nilivyorudi Bongo wakati na recording kwa pia sina kitu.
Da.
Lakini nina idea yale maisha
Kwamba nilishakuwa na hela.
Pesa.
Si ndio? Chilemba ulimpa ule mzigo, ulimpa kweli au ilikuwa ni video?
Chilemba.
Eh.
Chilemba sijampa kweli yule mwanangu.
Baadaye mtarudisha.
Ilikuwa bei gani ile?
Ilikuwa kuna dola 100 na elfu kumi kumi nafikiri pia na vikaratasi. Unajua sanaa sio kweli eh? Watu lazima wajue.
Yeah. Tunaona hizo hata Unyamwezini wanafanya.
Unaweza ukaigiza umekufa kwenye movie lakini mtaani upo.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Bana, last time kuwasiliana na mkubwa Sugu Mr. Too Proud. Ni lini?
Sugu nawasiliana naye sana. Yani amekuwa friendly kwa sababu baada ya kunipa heshima, ujue Sugu ndo brother pekee alonipa tuzo.
Daily, eh?
Mimi nina tuzo nimeiweka nyumbani kwangu sehemu nzuri, nimepewa na Sugu.
Yeah.
Na Sugu baada ya yeye kunipa tuzo nikasema pia basi sihitaji tuzo kwa sababu Sugu ndo waanzilishi wa rap Bongo.
Yeah, for sure.
Kapoteza muda wake kaja kanipa mimi. Sasa mimi naongea nini hapa?
Wewe ni nani?
Kwa hiyo Sugu nawasiliana naye, lakini katikati hapo yeye mwenyewe alizungumza kwamba tuliwahi kuna vitu ambavyo vilitokea, lakini namheshimu, ni kaka yangu, na hiyo ndo hip hop. Hip hop unapokuwa umekasirika ongea. Au sio bwana?
Si ndio, eh.
Usikae ile una rangi mbili mbili.
Yeah.
Black black white white. Hiyo hip hop.
Bana.
Hamna kuficha ficha.
Yeye mwenyewe pia mwana hip hop yule.
Yeah.
Si ndio?
Ukimzingua na kuchana.
Yeah.
For real.
Kwa hiyo sio ndogo zake atufundisha hivyo hivyo.
Eh.
Mchana.
Akituzingua tunamchana.
Tunamchana, si ndio?
Au vipi bwana?
By the way, swala la kuwa kwamba wewe una tuzo limekuwa ni kama funzo pia kwa vijana, kwa sababu kwa muda mwingine ukikaa kwenye Febi anaongeaga sana, nikiambia bana, mbona fulani ana tuzo anakuwaje mkali?
In case kwa yule ambaye afahamu.
Nimeona Moni Central Zone amesema hiyo.
Anasema mbona Blue ana tuzo? Unajua unatumia kama mfano.
Stamina pia.
Wewe inakufurahisha mfano nikisema sasa hivi fulani labda sio mkali kwa sababu labda hajapata tuzo, watu wakasema mbona Blue ana, unakuwa kama gadi ya mtu mwingine kwenye mifano ya vitu kama hivyo. Wewe unapendezwa kuona kwamba huna tuzo?
Napendezwa kwa sababu of course nilikuwa nachukizwa kukosa tuzo, lakini nimekuwa mfano kwamba sina tuzo lakini bado ni mtu ambaye nipo kwenye game na nina mafanikio ya kila aina.
For sure.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba mimi naweza kuwa nikaja kama mfano kwamba unaweza usipate tuzo lakini ukawa mkali.
For real.
Kwa hiyo mimi naiheshimu kwenye upande huo.
Kwa maana kwamba tuzo sio kigezo cha kufanya wewe mkali.
Sio kwa sababu tuzo ni vitu ambavyo wanaamua tu wana.
Yaani moja kati ya fact ambayo tuizingatie. Cabinet ya wana kadhaa hivi.
Haziletwi na Mungu.
Yeah.
Yaani unajua ni watu 8 6 wanaamua bwana tumpe tuzo huyu kwa sababu hizi. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio lazima mimi kupata tuzo. Sio lazima.
Niko naangalia hapa muda fulani, niko naambia washikaji zangu hapa kwamba Baisa akafanya kazi karibia na top 5 wa kwenye muziki karibia wote.
Unazungumzia A-list ya sasa hivi.
Bado Mario.
Hivi Mario sijaimba naye?
Wengine wote tayari. Jux, Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny.
Alikiba.
Kweli. Mario ya sijaimba naye.
Kuna namna. Sema kakuwakilisha Duli kaimba naye.
Kuna yeah, Duli kana. Alafu Mario sasa huwezi amini. Tushaenda mpaka sehemu ya kurekodi, nikamwambia sasa mdogo wangu tunaimba kwa Solele. Hebu ngoja tu siku nyingine.
Kabidi sasa.
Tukaondoka.
Ukachimba.
Tuwape motisha na moyo. Wewe una miaka 22 kwenye game, afu kuna washikaji ambao wanajaribu kurudi, kila wakijaribu kurudi wanakwama kwa kisingizio cha kwamba game imechange, ama piano sasa hivi hatuwezi kuchapa ama piano. Production ama producers ambao walikuwa wanafanya nao zamani, kama umetoa mfano marehemu Roy, kwa sababu tu Roy baada kwamba Roy hayupo huwezi kufanya kazi na zikahit.
Sawa.
Wewe unawezaje ama umewezaje, na pia washikaji ambao wanashindwa kufanya hivyo, tuwape madini kidogo pia.
Kupenda muziki. Kwanza lazima upende muziki kama nilivyowaambia mimi ni mashabiki zenu. Yaani mwenyewe nimefurahi kuwaona live. Unaona kwenye TV.
Bro alikuwa anatamani siku moja kukutana na sisi live.
Mimi shabiki yani. Yaani wewe dele nawafuatilia kipindi chenu wewe.
Yeah.
Mimi ulinitumia message by the way.
Za
Nasikiliza.
For sure.
kutosha.
Hata wewe unicheki siku zote bwana natamani kufanya interview kwangu ilionyesha kitu.
For real.
Mi shabiki yako nimekufuatilia kitambo, huyu huyu wote nawafuatilia. Kwa hiyo lazima kwanza uwe shabiki wa muziki. Ina maana upende muziki, ujue nini kinachoendelea. Kama ulivyokuwa kipindi hujatoka, ulikuwa shabiki wa muziki.
Yeah.
Wengi kabla hawajakuwa wanamuziki ni mashabiki nyuma. Kwa hiyo wanapokuja kuwa wanamuziki wanaacha ule ushabiki, wanaingia sasa wao.
Kwamba mimi ni star na kitu yani.
Kwa hiyo hawajui kinachoendelea ni nini. Wakae na nani? Waimbe na nani? Ili waendelee kusustain, au sio? Kwa hiyo mimi kwanza ni shabiki wa muziki.
Na mimi naweza kuimba bila hata 100. Yaani mimi hata bure naimba. Kitu ambacho napenda. Kwa hiyo lazima uwe hivyo.
For real.
Ukishakuwa hivyo, vitu kama changamoto hazikatishi tamaa, sababu wewe unajua unataka nini. Mimi nataka kuimba tu.
Si ndio? Nataka tuzisikize hizi ngoma zetu. Ni ngoma tatu sasa ushazitoa.
Ni tatu ya.
Kwa hiyo zimebakia kwenye 22, zimebakia 18.
18 na baada
Zitakuwa zinatoka kila mwezi.
kila baada ya wiki 2 3, kwa sababu una kazi ya kuzishuti, kuzichagua. Tutakuwa tunaachia 3 3, 4 4. Sometimes tutaangalia kama 2 2.
Si ndio?
Lakini tunataka mpaka mwezi wa 11 tuwe tumemaliza.
Tuanze na ipi hapa? Tuna Tutoke, tuna Mr.
Album ile vipi?
Yeah.
Album.
Ulisema kwenye album yako ulikuwa unasubiri ngoma ya Diamond, ambayo ulisema kwenye album yako unataka awepo Diamond, awepo King Kiba.
Lakini sasa tumebadilisha, imekuwa tena sio album, imekuwa ni nyimbo 22.
Ndo kwenye hizo 22 ndo hao wapo pia.
Kila mtu yupo humu. Humu watu wote wapo ambao nilifanya nao muziki na wapenda kimuziki, tunaweza tukakutana.
Sure.
Umeona wote wapo kwa sababu ni mimi naweza kuita ni tuzo nyingine. Mimi nawapa mashabiki zawadi kwa kukaa miaka 22, na wale ambao waliamini kwamba Blue alitufanyia chochote, sasa hivi wana majina yao.
For real.
Wanasema Richi Msafi akasema bwana Baisa, mimi naomba humu niongee humu kwa sababu mimi umeniinspire kiasi fulani.
For real.
Kwa mimi nitashukuru, itakuwa kitu kizuri sana.
Kwenye hizo 22 nimo mkubwa.
Karibu sana maji ya Ruane.
Nimo niseme.
Tuko nazo hapa. Tuna Tutoke, Mr. Maujuzi na Rasta pia. Unataka umalizie mchongo?
Nilikuwa nataka nimwambie kitu kimoja.
Yeah.
This one is inaweza kawa ni ngumu kidogo, ngumu kumeza kidogo, but I have to ask this. Inaonekana kwamba wasanii wengi wamekuwa wakichukuliwa kwamba wakifanya kazi na Diamond wanapotea. Jay Melody pia amepigwa hiyo hapo katikati, niliona watu wa clips zilikuwa zinatembea tembea mitandaoni. Jay Melody kapoteana sasa hivi, dogo alizingua alivyofanya kazi na Diamond. Wewe umefanya kazi na Diamond, lakini pia mara kadhaa inaonekanaga kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanakuwa wamejipata sana, wanakuwa mastaa kwenye game, ukifanya nao kazi unapotea. The same kwa Diamond ambaye wewe umefanya naye ngoma ya Mapozi. Kwako wewe imekufanya bado ukaendelea kuwa mkubwa vile vile, yani Baisa bado anaendelea kufanya mambo yake, yani haijatokea hiyo kuonekana kwamba Baisa kapotea. Unatumia kizizi gani?
Mimi situmii kizizi bwana. Mimi situmii kizizi, ila mi bwana namshukuru sana Mungu, nimeshirikiana na wasanii wengi na ni kitu ambacho mi siamini. Huwezi kufanya kazi na Diamond ukapotea.
Sure.
Yaani dai sio wanachanganya hapo kwa sababu Diamond yuko juu.
Nakuelewa.
Sawa. Kwa hiyo Diamond anapokuwa yuko juu, anapokuja kufanya kazi na mtu kama Jay Melody ambaye naye yuko juu, lakini huwezi kumwekea kama na Diamond. Kwa hiyo anachukua wale watu wa Diamond wanamjua, sawa.
Sure.
Yeye naye anaendelea. Na mimi Mr. Blue naweza kuwa nimeimba muda mrefu, lakini sina wale mashabiki wa Diamond.
Kweli.
Nawataka mimi wale. Kwa hiyo kuimba na Diamond nachukua wale watu wake. Na Diamond naye anaweza kuwa ni Diamond, lakini kuna upande huu haingii.
Si ndio kwa Baisa huko
Wanangu wakina Babylon ambaye huyu hatumtaki. Lakini wakaona umefanya naye kazi kuna kitu. Kwa hiyo mimi siamini kwenye hiyo.
Anawavuta naye.
Labda naweza kusema kwamba kwa sababu inakuwa ni kazi kubwa, kwa hiyo watu wanategemea kazi nyingine ya namna ile kubwa.
Ya namna ile tena.
Lakini kusema kwamba unaweza ukapotea, mimi nimeimba na watu wengi sana, na watu wengi ambao ni wakubwa, lakini hilo swala nashukuru Mungu alijanikuta. Nafikiri hata Jay Melody pia ni ngumu kumkuta hilo swala.
Labda Richi Msafi awe specific tu, anamaanisha nini?
Melody ni mkali. Nategemea pia nani kasema hivyo?
Atuambie yeye pia Richi anamaanisha nini? Awe specific maybe.
Nani kasema hivyo? Wewe ndo unasema hivyo?
Mie tena. Si watu wa mitandao au kuona clip ya bwana Mwemba.
Nimeona bana ile.
Bwana Mwemba alikuwa anaongea anasema Jay Melody kapotea.
Watu wanazungumzia masuala ya si nyota nini?
Bwana Bato ni Mwemba.
Au mtu anaweza kuongea kwa sababu unajua Mungu alichana hii midomo ina kazi nyingi.
Si ndio?
Kuongea unaweza, lakini je,
For real.
Yeah.
kapotea kweli? Umemfuata, unajua maisha yake anaoishi. Unaweza kuwa ndio yuko vizuri kuliko nyuma.
Na mwenyewe pia alireact by the way, alipost kusema kwamba hakupendezwa na zile kauli ambazo alireact Jay Melody alipost na kusema kwamba hakupendezwa kuona kwamba kwa sababu yeye ilikuwa ni nafasi ambayo alikuwa anaipenda pia kufanya kazi na mtu kama Diamond.
Ali react eh? Okay. Huwezi kusema amepotea.
Si ndio?
Yes.
Bana, kwenye mikwaju mitatu tuanze na ya Barnaba au tuanze na ipi? Miujiza.
Au Rasta. Kuna Mr.
Tuanze na Rasta au ipi?
Miujiza pia, kuna Tutoke.
Maujuzi by the way, inaitwa Mr.
Nyie kwa sababu nimewaleteni nyie na mimi ndio nataka support.
Maujuzi.